Inahusiana na hali ya taharuki ambayo imetanda katika kaunti ya Laikipia kufuatia uvamizi katika maeneo ya Githiga, Rubere na Village 18. Wakazi wa maeneo hayo wamelazimika kutoroka makwao baada ya polisi wa akiba na nduguye kupigwa risasi. Wakazi sasa wanaitaka serikali kuchukulia suala la usalama katika eneo hilo kwa makini zaidi ili kuzuia maafa. Baadhi ya viongozi katika kaunti hiyo wanalalamika kuwa serikali imekuwa ikitoa ahadi, ila ahadi hizo ikiwemo kupeleka kitengo maalum cha polisi na vituo zaidi vya polisi hazijatekelezwa hadi sasa. Wakazi wanasema kuwa tayari walikuwa wametayarisha mashamba yao kwa upanzi, ila hawana matumaini ya kutekeleza shughuli hiyo.
CS Matiang'i, listen to this one. Wamama hawakulala manyumbani Matwiku. Na watoto je? Kuna watoto hata wako shuleni, wangali wako kwa secondary na wanafanya mitihani. Watafanya kweli mtihani wakiwa na peace of mind ikiwa wazazi wao hawatakuwa manyumbani? Sisi tunataka uje utusaidie, kwa sababu tunajua president amekupatia mandate ya hiyo kazi kabisa na hajagawa.
Matiang'i, please come and do your work, because your work is security. Your work number one is security. Your work number two is security. Your work number three is security, which you are unable to provide. And if you are unable to provide, the best thing you can do is to resign so that you can give chance and opportunity for another person who is capable of doing that job to come and do that job. People of Laikipia are suffering. Sisi tuna uchungu na tuna uchungu sana, kwa sababu kama jana watu wameshambuliwa hapa na hawa majangili wako hapa, hata sasa tunaongea wako hapa hapa, na askari ni kama wameshindwa, askari polisi ni kama wameshindwa.